Wetu wa leo kwa habari zetu kuu ndani ya GPTV, nikiwa msomaji wenu Lineka Tadeus. Asante, nikitumai umekuwa na wakati mwema na mchana ulio na wenye mafanikio. Karibu tena. Kwanza ni taarifa kuu. Tunaanza na taarifa za tanzia kutoka kule Nakuru, za misa ya wafu ya Daktari James Gakara pamoja na wanawe wawili.
Me to be self-independent and self-driven.
Nilikuwa paroko huko.
Natuma rambirambi zangu katika familia nikisema poleni na Mungu kailaze roho zao mahali pema peponi. Tunaenda katika siasa. Tukipata ripoti kwamba aliyekuwa kiongozi ama aliyekuwa Prime Minister wa nchi yetu ya Kenya ambaye ndio kiongozi ama kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga anaanza kufanya ziara yake kule Mount Kenya akiwa na matumaini kwamba atapata uungaji mkono katika kura zinazokuja mwaka ujao, mwaka 2022. Kuna nini?
Mgonjwa ameshikwa kwa hospitali ati pesa haijalipwa. Hata maiti inashikwa kwa hospitali ati mpaka ilipwe. Hiyo ni aibu kubwa zaidi. Tutabadilisha. Anajua mambo ya mafuta itarudishwa chini. Huyu mama Gladys Wanga anashughulikia. Wiki hii mtasikia. Wiki hii mtasikia. Walikuwa wanasema Raila atakikani hapa. Sikieni, wakati tulikuwa tunapigia Kibaki, mimi nilisema Kibaki tosha. Nakumbuka? Alafu Kibaki alipopata ajali tukifanya kampeni, mimi mwenyewe nilishika usukani ya kufanya kampeni kwa Kibaki. Na nikazunguka Kenya nzima, hata hapa Sagana nilikuja. Si nilikuja hapa mpaka Kibaki akafaulu. Tukapeleka yeye Uhuru Park. Tukapatia yeye Biblia akiwa hapo kwa wheelchair. Baada ya hiyo tukaleta yeye hapa. Tukatoka naye Nairobi, tukaingia kule Githurai, umati kubwa. Thika imejaa, pikipiki ikapita Chania, tukaingia Kenol, kutoka pale tukaingia huko Murang'a, tukakuja hapa Sagana, tukielekea huko upande ya nini ya Mathira. Kutoka Mathira tukaingia Mukurweini, Mukurweini tukaingia Othaya. Kila mahali nilipopita walikuwa wanaita mimi Mtongoria Jamba. Sababu mimi mwenyewe Nyayo niliposema Kibaki tosha, Nyayo wakasema Raila amekwisha kisiasa. Hakuna Mjaluo anaweza kupiga kura Mkikuyu. Nilienda kule Ujaluoni nikaongea na wao, nikasema Wakikuyu ni Wakenya, ni ndugu wetu. Nikamwambia Kibaki ni mtu mmoja, umoja, right.
Kama alivyosema baba kwamba umoja wetu ama umoja wa Kenya ndio nia yake. Kura yako, sauti yako. Vote wisely. Tuende moja kwa moja hadi kule Mandera ambapo tunapata taarifa kwamba kuna kampuni moja kwa jina La Shelf Connection ambayo inatoa hisani ama inatoa msaada kuweza kusaidia chanjo ya watoto wadogo wakati wanapozaliwa, ikisimamiwa pia na
Today I am here grazing on behalf of Save the Children as the program manager for Mandera Area Office, a donation worth 11,624,000 to support immunization program in Mandera County. This donation is supported under a project funded by a donor by the name Pfizer Foundation. Pfizer is a pharmaceutical company, even they are dealing with the COVID vaccine. Today's donation will benefit 20 facilities in terms of the furniture and the bridges that we are donating to improve service access for the hard-to-reach community. Under the Pfizer Foundation project, which started on January 2020, which is a 3-year project and will end 2022 December, we were able to support the Ministry of Health in terms of training health workers on issues related to immunization. We were able to train 60 health workers, the frontline health workers, as well as the health managers in managing immunization for the project site, which is Mandera West, Mandera North, and Mandera.
Kumradhi. Tupate taarifa kutoka kule Nanyuki ambapo wafungwa 9 waliripotiwa kutoroka katika jela wakisubiri kesi yao kwa kwanza. Kulitokea nini?
Kuna kikundi kimeelekea upande wa Samburu, kuna kikundi kingine kiko hapo town Nanyuki, na kuna kikundi kingine kimeelekea upande wa Nairobi, kwa sababu tuna suspect hao watu wanatoroka nje, wengine watabaki na wengine wataenda nyumbani. So kuna kikundi tatu nje saa hii wanatafuta.
Karibu tena. Tunaenda kumalizia na kesi ya mauaji ya mfanyabiashara mmoja ambaye anatumiwa kwamba aliuawa na mke wake, na kulingana na hii kesi huenda judge akawa kidogo anaingilia na hii kesi na kusaidia na mke wake kuweza kutopata ukweli. Kuna nini?
It begins with details that date as far back as 1999, when Justice Sankale Ole Kantai, then a lawyer in private practice, engaged in what the DCI terms a fraudulent transfer of shares from Tobs Limited, the company owned by the late Tob Cohen. The affidavit stated that on the 29th of April 1999, Justice Kantai fraudulently transferred to himself a share that belonged to the late Silas Ita, a transfer that Kantai effected only 9 days after the death of the late Ita. 3 years later, and without the knowledge of the registrar sent the same correction reminder to Cohen on the 17th of July 2019, 2 days before the late Cohen was murdered. The DCI stated that the discovery of the fraudulent transfer involving the judge and Sarah Cohen could be among the motives of the murder. The forensic analysis by the DCI has also established that Justice Kantai got engaged in heightened communication and association with Sarah Wairimu Cohen from the 17th to 19th July 2019, when Tob Cohen was expected to report to the Registrar of Companies to query.
Tuende moja kwa moja hadi kule Kangemi ambapo tunapata taarifa kwamba kuna mama mmoja kwa jina la Florence Kanjika ambaye alikuwa amezuiliwa na hospitali moja ya Eagles Nursing kwa sababu ya kutolipa bill. Vile vile tunapata kwamba taarifa kuna mmoja kwa jina la Agola Susan ambaye kwa kufikia saizi hadi Kenyatta pale hospitalini wajamtoa kwa sababu ya bili ya shilingi bilioni 2.
Naenda nasikia vibaya.
A day after Citizen Television aired the plight of two women detained for several months in hospital, one of them, Florence Kagika, will for the first time over a year spend the night with her family. Her husband, Godwin Mahindu, obtained directives from the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council and secured her release.
At least nimeona mwangaza, nimesaidika, nimefika hapa kwa usaidizi, nimesaidiwa, nimepewa barua, tumefanya agreement na hospitali vile talipa bill. Naona at least Mungu amefungua njia hapo, nashukuru kwanza Citizen, nawashukuru sana.
They should release all the patients that they have, but they must also enter into agreement with the facilities, I mean the families and the facilities, committing how they can offset the bill.
However, for Susan Ogola, she will be spending the night at the Kenyatta National Hospital yet again.
Mwisho kabisa tunapata ripoti kwamba kama mnavyojua kwamba kule nje ya nchi ama zile nchi za magharibi ama nchi za Waarabu, wengi ambao wanafanya kule kazi husema kwamba kuteswa ama wanadhulumiwa kimapenzi na kutofanya yale ambayo walipelekwa kufanya. Lakini tunaungana leo na dada moja kutoka kule kwa jina Lois ambaye anatupa taarifa na anatupa taswira tofauti sana na vile tunavyoelewa huku nje.
Is 2 years old. She's actually turning 2 years on October date 15. And as I said, I'm a journalist by profession, but currently I'm working as a house help in Saudi Arabia. Nimetoka Kenya, place inaitwa Gachie. So the reason as to why I'm here is because me and my journalism will not pay the bills. Hakuna venye nitashinda nikitafuta kazi na hakuna. So in that field of journalism, there was a bit of competition, and therefore it was very, very hard for me to find employment. And as I said, I have a baby, so that baby needs someone to provide for her. By me sitting down, I cannot provide for her. So I had to make this epic journey and come to the kingdom of Saudi Arabia. That is where my journey started. It started on April, early, yes, this year, 2021. It has been a great year, by the way. That was the moment when I realized that actually I need to challenge myself. People have been speaking ill about Saudi Arabia and the many Gulf countries, but get it from me, I am in Saudi Arabia. This is one of the best places I've been to. Usiambiwe na mtu ati oh utaenda ukufe, oh sijui nini. Stop listening to those idle minds, because si watu wote ni wabaya. And then the issue about death and everything else, nini nini, death is very inevitable. You have to understand that wherever you go, whenever you are, umebeba kifo chako. Ni sawa. The only thing that matters here is about you trusting the process. It's all about you praying to God to give you the strength, to give you the knowledge that you need, to give you the, okay, everything, His grace to be sufficient, His favor to be sufficient. Because for me, so far so good. Mimi, I can't complain niseme ati oh watu wanateswa sijui nini nini. I've got hundreds of people that we came with hapa and we still communicate, and they are like, where are you? Mimi kwenye niko kuko hivi na hivi na hivi, and I'm very grateful to God juu sijaisikia mtu akisema negativity kuhusu pahali penye yako. So it is not all places are bad and not all people are bad. All you need to do is focus, put God first, and then your discipline. As long as you've kept God first, tell him that I want you to lead me in this. Imagine Mungu atakuongoza. And then your discipline. Wewe ukishatoka Kenya ukuje huku, ujiweke vizuri, hakuna time utagombana na mtu. The only thing that you should know is that ukikuja Saudi ama any other Gulf countries, the difference between you na punda ni that punda iko ni sawa. Ukikuja huku unafanya kazi, hakuna kulala. But basically you'll find that kuna ofisi nzuri kama mimi yenye nafanyia inaitwa Tamkeen. What happens is nalala saa 5, naamka saa 2, saa 3, you see. And then in between the day I have 2 hours to rest. And it's even beyond that. Ukishafanya kazi yako umemaliza, you can just go back to sleep. These people sleep in the day, they work at night and they eat at night. So hakuna time ati mchana mtakuwa mnagombana na wao. No, it's a nice place to be. Get that from me. And then the issue of unemployment in Kenya. Basically, usiseme ati utakaa hapo, sijui doors will open nini nini. The Bible tells us that God will always help those who help themselves. Challenge yourself. Dare to dream again. Dare to fight for what you think is right. Don't just sit down and listen to people. People will badmouth you. People will not pay your bills. You've got bills to pay. You've got babies to feed. You've got babies to pay school fees for. By sitting down, you cannot achieve all that. Become extraordinary by doing that extra thing. Become exceptional by doing exceptional things. We don't just sit back and wait for God to do for us the miracles. No, we must first go and then follow our dreams so that God can intervene. As you purpose to change your mindset, I wish you all the best and God blessings. Bye.
Mtazamaji wangu mwenyewe umesikia tena kwa makini sana. Swali ni je, nani anayesema ukweli? Wale ambao husema wanateswa ama wale ambao wanasema kwamba maisha kule Uarabuni ni maisha mazuri, ni maisha yenye furaha, ni maisha ambapo unapokwenda kule mwenyewe unajua unafanya nini kule na kilichokupeleka kule ndio muhimu sana. Asanteni sana kwa leo. Nimeshukuru sana. Nikiwa msomaji wenu wa leo Lineker Tadeus, na karibu sana na karibuni sana tena katika GPTV. Shukrani. Mchana mwema.